Na leo napenda niwe wazi kwenu. Nina tatizo sana. Hata kabla ya kuwa mchungaji nimekuwa nikijifunza sana juu ya jambo hili, na zaidi sana baada ya kuwa mchungaji wa kanisa. Matumaini yetu na maombi yetu ni kwamba wakati wote tunapowaunganisha watu, kifungo hicho cha ndoa kiwe cha kudumu. Na kama maandiko yanenavyo ya kwamba kifo tu ndio kiwatenganishe watu, na iwe inakuwa hivyo. Lakini kwa masikitiko makubwa, tangu nimekuwa mchungaji nimeshuhudia wapendanao wanaachana. Kuna wanawake walioachwa na kuna wanaume walioachwa. Na swali la msingi ambalo limekuwa likinihangaisha miaka mingi, najua si mimi tu, kila mchungaji angetamani kwamba watu wake wasije wakaachana. Swali linalobakia pale ni hili: huyu aliyeachwa ndo ameachwa, na wakati mwingine kwa bahati mbaya aliyemwacha, pamoja na maombi mengi yanayoendelea kuombwa, anaonekana hana nia wala mpango wa kurudiana na mwenzake. Na swali linabakia pale sasa, huyu aliyeachwa, je, atabaki katika hali hiyo ya kuachwa milele na yeye? Kwa sababu wakati mwingine aliyeachwa anaweza kana ameachwa mtu wa miaka 25, na kama Mungu atamjalia aishi miaka yake 70, je, atabaki kutoka hapo kwenda mpaka miaka 70? Mbele yake kuna miaka mingi, karibu na 45. Ataishi katika hali ya upweke huo, na kama wanavyosema kwamba ndio msalaba wake, ni kweli ndio msalaba wake huo? Au jambo hilo kama mtumishi wa Mungu na kama kanisa kwa ujumla tunalichukuliaje? Kuna mazingira mbalimbali ya kuachwa ambayo nimeyaona ya aina mbalimbali. Kwa mfano, nimesoma katika kitabu kimoja ambapo mchungaji Kenneth Hagin kwa masikitiko anaeleza jinsi dada yake wa kuzaliwa naye alivyoachwa na shemeji yake. Shemeji kamwacha dada wa mchungaji, na shemeji aliyekuwa ameokoka akabadilika akawa shoga, na yeye akawa mke wa mwanaume mwingine. Je, dada yetu wa aina hiyo ambayo tumebaki naye kanisani tunamwambiaje kwamba huo ndio msalaba wake, au tuna namna gani ya kushughulika na maswali magumu kama hayo ambayo tunayo katika jamii ya watoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaachwa kwa namna mbalimbali. Huyo aliachwa kwa jinsi ya namna hiyo, lakini watu wanaachwa kwa namna mbalimbali. Mwingine siku moja anaamka amemuona mrembo kuliko mke wake, ama ni mwanamke amemuona mwanaume mzuri kuliko mume wake, au ni mwanamume kaona msichana mwingine mzuri kuliko mke wake, halafu anaondoka zake. Na tunabaki na huyo dada yetu hapa au na huyo kaka yetu hapa kanisani. Na unaweza yakakukuta hayo una miaka 30, una miaka 35, au hata una miaka 22. Mwenzio akafanya maamuzi ambayo ni magumu, lakini yeye kule alikokwenda unamwona anaendelea na maisha yake. Kaondoka, kakutana na muhuni mwenzake huko, wanaendelea na maisha yao, wanazaa watoto wao. Na mnafahamu hapa mjini kulikuwa kuna kesi moja ngumu miaka ya nyuma. Baba, kaka mmoja na dada mmoja walioana katika kanisa moja la waliookoka. Tena walikuwa ni watumishi wa Mungu.
Wameishi miezi 6 tu, na kabla hata hawajapata mtoto, dada akafanya maamuzi ya kwenda kuolewa na mwanaume mwingine. Kanisa lake likamwambia usiogope, tutaomba. Wameomba, wamefunga, wameomba, wamefunga, wakafunga na kuomba. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka lile tukio nalisoma gazetini. Yule dada kule alikoondoka, kule alikokwenda, huko alikoondoka hakubahatika kupata mtoto. Kule alikokwenda ashakuwa na watoto zaidi ya 7. Sasa anasikia huku nyuma kikao cha dini ya mwanaume kinamjadili mume wake wa zamani. Uamuzi wa maaskofu ukawa kwamba kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Huyu baba amekwisha oa, kama ameachwa ni msalaba wake. Lakini sisi kama kanisa tunatambua kwamba huyu bado ni mume wa mtu. Yule mama kule aliko akaenda kwenye gazeti akasema, wakirudia tena hilo baraza la maaskofu, ninawafungulia kesi ya kunidhalilisha. Mimi muumini wao nimeshamwacha mahakamani kisheria. Mimi ni mke wa shekhe fulani, ni mtu mwenye heshima zangu, mimi sio mzinzi, nimezaa watoto kadhaa, ninaheshimika ukweni kwangu. Halafu leo wanasema mimi ni mke wa mtu mwingine, sijui mlokole gani yuko huko. Wakirudia tena. Nilisoma lile gazeti nikacheka, nikasema kwa kweli amewakomesha. Wasirudie tena tabia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunayaangaliaje haya mambo, watoto wa Mungu? Nilikuwa naangalia taarifa ya ndoa hapa ambayo tumepewa wanandoa kuwa wanaijaza kabla ya kufunga ndoa. Kipengele kimoja kinasema ndoa hii inakusudiwa iwe ya, halafu mtu anachagua mke mmoja au wake wengi, au huenda ikawa ya wake wengi. Mnazisikia hizo aina za ndoa na aina ya agano linalowafunga. Ndoa hii itafungwa kwa moja, kiserikali; mbili, Kikristo; tatu, Kiislamu; nne, kimila; tano, Kihindi; sita, Kibudha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizo ni aina ya ndoa zinazotambuliwa na sheria yetu ya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi ni kanisa, ni kanisa. Nyakati zile za mitume, mitume hawakujikuta wanakabiliana na kuamua kama ndoa zinazofungwa na watu wa wakati wao kama ilivyo sahihi hapa kwetu, ama ni za Kibudha, ni za Kihindi, ni za Kiislamu, ni za kimila, ni za Kikristo au ni za namna gani. Katika jamii ile ilikuwa imegawanyika makundi makubwa matatu. Kulikuwa kuna kundi la Wayahudi. Kwa hiyo jambo lolote lile unaposhughulika nalo lazima ujue unashughulika na kundi gani la watu. Kulikuwa kuna Wayunani. Wayunani walikuwa wanawakilisha watu wote ambao hawa sio waumini wa dini ya Musa ya Kiyahudi wala sio Wakristo. Na kundi la tatu lilikuwa la Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata unapoyasoma maandiko lazima ufanye Ufasiri wako wa maandiko kihalali, kujua maneno haya yalikuwa yamekusudiwa kwa watu gani. Bwana Yesu asifiwe sana.